Finyie.
Unajua ya mix ya mtoi ni warm, hii ni ya mtoi.
Friji ya mtoi iko hapa. Ah, wewe.
Hii ni mango, hii ni mango, ni warm.
Friji baba count.
Si ndio ikuwe warm. Iko moto, ndio uomishe.
Oh. Sasa utainini uiuamishe ndani ya
Uiumishe.
Umishe ndani ya tumbo.
mwili alafu
Sawa.
Mko sawa?
Mm.
Kuna apple.
Ah, we.
Hii sasa ni donjo. Apple. Hebu soma kwanza hii word.
Acha nikunywe kwanza hii.
Na kwanza soma hii.
Frutika.
Very good.
Frutika.
Frutika.
Haya, wata share.
So, hata mimi nienda.
Wewe peleka diaper za mtoi pale kando na kama. But unaweza zivaa in the meantime. Piga luku, piga luku. Okay. So we ni MZIZA, which is a nickname, but your name is Eugene.
Yeah.
Alafu ha
Sylvia.
Sylvia. Okay, imenishinda. I've tried to do the thing. Yeah, network ime.
Hiyo ni ya kizungu, hiyo ni ngumu.
Nimejaribu oh, ya kizungu ni ngumu kuchange.
Ya Kiswahili ndio inakuanga rahisi kuchange.
Ah, okay. Sylvia. Okay. How old are you?
19.
God damn. How old are you?
I'm 20. Mimi 10 19 ni juzi, si ndio? Date 13. Alikuwa 18.
Yo, mulipatana we, ulitoa wapi hii mali safi?
Ai, ni bahati tu ya Mungu.
Kumbe kuosha me, I'm starting to wash cars, guys. Ni kama car wash inapanga watu hivi. Mimi nimeona huyu mtoto nikasema haki huyu mama amekusaidia. Nimeangalia hivi champion nikasema ah, huyu hii si power ya Eugene.
Ai, ni power yangu.
Uko sure? Hiyo rangi hata Eugene uangalie hiyo rangi.
Ah, hii rangi ni yangu. Hii rangi ni yangu.
Eugene, si sasa yako na yake sasa imesafisha kidogo.
Unaona huu ni cheki, hebu ona. Lakini ni mimi sahi.
Uko sure? Haya, si ata grow. Utaona tu.
Au ni huyu hadi ai, hata akizaliwa tu niliona ni mimi tu.
Utajua nani amesaidiwa.
Hadi ana smile.
Wallahi kanazimanga akilala. Mlimeet wapi?
Ah, tulimeet hapo Shauri Moyo, nilikuwa natoka Gikomba. Nilikuwa hiyo siku ilikuwanga Monday. Nilikuwa naenda kubuy nini? Vitu.
Mrembo, usifungulie mzito kajua apige kakitu.
Ule hapo mzito hadi
Mfungulie kakitu apige hapo.
Nilikuwa naenda kubuy manguo Gikomba.
Sasa unaweza weka hapo kwa stool. Nani msongeze Korib?
Cheka.
Okay. Wekelea hapo, so unaweza wekelea hapo. Oi, katadunda, kwani umekupatia yenye stand hiyo? Tukufungulie nyingine, leta leta.
Iko sawa.
Oh, iko sawa?
Kwa sawa.
Oh, okay. Ehe, so ulikuwa unatoka Gikosh.
Nilikuwa natoka Gikosh hapo. Si unajua Shauri Moyo Church SDA inakuanga hapo. Hiyo ya blue. Nikapata tu mrembo ako hapo tu ako na simu anachat anauzia mamake vitu. Nikapita hivi tu kimchezo nikamwambia niaje msupa. Alimwambia niaje pretty girl. Nikaona ameangalia, juu nikisema pretty girl, ataniangalia labda atajibu juu amezoea super siku hizi. Nikamchocha, niaje pretty girl. Nikaona amesema poa. Nikaona acha nirudi nimuitishe namba. Nikamwambia Yesu nipatie namba yako. Usinipatie ya mganga. Nipatie tu ya ukweli hata kama ndakuwa status viewer tu. Ai, kitu mzuri tu alinipatia namba ya ukweli. Ai, after kunipatia namba ya ukweli, kaenda kwa simu. Ai, nikamsukasuka hapo. Mistari mistari, kaniitisha picha. Ai, dema kaingia tu box hapo. Akaniambia na mtu. Ai, nabi nikamwambia hadi mimi sikuwa na mtu, nilikuwa nishaachwa. Lazima ningefanya revenge hapo.
Nani alikuacha?
Ai.
Uliacha julidu, ulichoma.
Ai, wapi?
Aligongewa.
Niligongewa.
Oh! Wewe. Ah! Na morio wako?
Ai, si Morio. Mdema alikuwanga wa. Sasa mimi sasa nilikuwa naishi Paipu. Sasa mdem kwa ni kama hapo karibu na Utawala. So unapata huyo mdem ako na mtu huko kwao. Sasa akikuja kunitafuta kwetu ni wangu. Kumbe siku sana nilienda kwao, nikapata ako na mtu. Kwanza siku niliwapata pamoja.
Hey.
Sikia vibaya kwanza. Ilikuwa tu hapo tu ni kavurugu, mimi na wewe boy na wewe mdem, juu yenyewe hakuna ai, tulipigananga lakini juu yenyewe unajua mtu ni wako.
Mlitaka kupigana?
Sasa mtu ni wako, mbona upate na mtu mwingine na ujui? Unajua ushasema ni mtu wako, alafu leo unapata na mtu mwingine wa masaa.
Iza, iza, iza. Strong man, strong thing, strong thing.
Strong siku zote.
So unapatana huyu pretty girl na wewe uko single.
Pretty girl. Na yako single, ameachwa kama last week.
Ah, pia aliwachwa.
Alikuwa amewachwa.
Ah, kumbe alikuwa anatuchekelea na kumbe pia. Kwani pretty girl kulikuwaje?
Si ni kugongewa tu.
Pia uligongewa. Okay, we are not safe, eh? Koreli pia umegongewa.
You are not safe.
Mpaka Kevo. Yeah, we are not safe. So wewe umeachwa last week. Morio anapita.
Mm.
Nayo nayo. Mbona ulimuitisha picha?
Si ndo nimuone vizuri kama ni yeye.
But si ulikuwa umeona ile time.
Hapana.
Tulipatana tu hivi tu kiasi. Ni kama tu tuliongea tu kama dakika kama mbili hivi tu, unaweza itisha msupa namba hivi.
Ay, unajua hadi sikumwangalia vizuri.
Alafu ukishapatiwa ni hivyo umeenda.
Oh.
Sasa kuniangalia sana hiyo ku. Lakini uzuri alinipatia namba ya ukweli. Hiyo ndio tunashukuru. Angenipatia mganga hiyo siku. Ingeweza.
So ulimsuka for how long?
Seme siku mbili tu. Siku mbili alikuwa ashakuwa wangu. Siku mbili.
Kwani wewe si unge play hard to get? Rada. 2 days. Kulikuwaje?
Si tu, ni three.
Ulikuwa mbaya hivyo?
Si bado tu, ni tu.
Ni 3 days wewe usiwekelee mtu.
Ni three.
Sasa acha nikubali, bora alishaingia box.
Wewe unamwekelea siku mbili. Yo, so wewe pia ulipata kama uko mbaya, dry spell mbaya.
Hapana.
Heartbreak.
Mm.
So ukaamua nuno rebound.
Eh,
Okay, that time what were you doing? Ulikuwa shule ama?
sikuwa shule.
Walikuwa wamemaliza sasa. Ilikuwa December. Last year, ni last year, si mbali.
Yeah, by the way, it's just one year. You guys have been together for one year.
Mm.
Mtu yako na miaka ngapi?
Akana miezi 2.
Kuna 2 months.
So kama ulikutana December na mtu yako na 2 months na tuko December, ai buda.
Hiyo December mapenzi ilikuwa moto. Kila mtu amewachwa, kila mtu amewachwa.
Haki hiyo mbio yako mimi naitaka. We. Nayo nayo tu kama farasi za.
Unajua hata ameachwa, mimi nimeachwa. Sasa yenyewe si wote tuko na ile bado tushabreakiwa sana, ile unataka kuregain your love sasa tena usikie umependeka tena, unaona?
Teke teke tu au kumweka.
Mm-mm.
Ai, kuna kupoteza masaa. Huwezi achilia msichana mrembo kao. Sasa niliona nimeshagongewa huyo. Siwezi rudia makosa.
Oh wow. Kwani makosa ilikuwa ni nini?
Makosa mimi niliona saa hii mtu wako unafaa kuwe karibu na yeye. Sasa mimi niliona hivyo. Sasa mimi huyo msupa alikuwa ananikujia kwetu. Najua ni wangu. Kumbe saa kwa area yao kuna mtu wake.
Fanya zero grazing. So ukaamua huyu unacheza area kwao.
Ai, huyu sasa huyu unacheza sasa huyu unamleta sasa tuishi hata na yeye. Huyu nang'ang'ana na yeye.
Si ni washauri? Na ulikuwa una stay?
Pipe.
Aya. So umemeet, mmeongea 2-3 days, ameingia box. What happened? Ali move in kwako?
Ako move in hiyo masaa. Si tulikaa saa masaa alimove in ile masaa alikuwa na ball sasa nako nadai area huko watu wamuone. Japo Feb alikuwa na ball. Si ni Feb ama Jan, kuanzia Jan.
February, January.
January ndo tulimove in, na Feb ndo tulimove in.
Hold up, ngoja kidogo. Mnapeleka hii syllabus mbio. December mmemeet. Siku mbili, okay, siku tatu ameingia box. Teke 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 teke, January ako na ball.
January ako na ball.
Mulipanga?
Mm-mm.
Mapenzi ya Disemba tu.
Vitu zilifanyika.
Mm.
Tulikuwa tumepanga la.
Your parents?
Wako?
Wako.
Nyinyi wote?
Mm.
Mzae na Mokoro.
Huyu wako lakini alinini. Hiyo kwanza sasa unapata hiyo masaa hapo Januari, hapo Feb ndio babake alishikwa na ma DCI. So kapata sasa mimi nikapata chance yenye naweza mchukua rahisi.
Oh. Okay guys, it's not funny, man. This is not the part where you laugh, man. This is not the part where you laugh. Okay. Let's go to, we'll come back to that story baadaye. We'll come back to that story baadaye. So, mume move in. Wewe ulikuwa una stay kwenyu ama kwako?
Tukipatana nilikuwa na stay kwetu Disemba.
Okay.
Sasa Januari ikabidi sasa nitafute keja ning'ang'ane, nitafute nyumba. Kwanza nilikuwa naishi na marafiki zangu, ikabidi nitafute Mabeste, tukaishi mabeste watatu. Kabla tuja move in saa Januari, sasa nilikuwa nataka kuanza maisha juu nishapata mre. Unajua leo huwezi anza peke yako.
Yeah.
Kwanza nianze na mamorio kidogo nishikie maisha ni sasa nisimame peke yangu.
Okay. Haya.
Sasa Januari ndo tukakomboa nyumba na mabeshte zangu. Tukakuwa sasa nimehama Januari.
Okay. Ulihamia wapi?
Hapo tu Paipu. Ni karibu tu na mamangu lakini ni area ingine sasa.
Oh. Sasa unakula kwa mokoro unakaa mkudozi.
Nilikuwa nakula saa zingine maskuli.
Okay. She moved in with you.
Hey, hapo Feb sasa venye aliniambia kuna ball. Sasa najua mimi hapo sasa sikuwa nadai hadi mimi nilikuwa namhurumia juu si unajua msichana mdogo akiwa na ball kwa mtaa unatusiwa, unasema ulikuwa unaringa hapa sasa uko na ball huku. Sasa ikabidi nimemtoa huko area yao. Tukuje tung'ang'ane na sasa tulikuwa naishi mimi na mabeshte zangu watatu na huyu. Tunang'ang'ana tu hapo. Mabeshte yangu walikuwa wananivumilia na wana doze tu chini juu tulikuwa tunafanya nao kazi kawash. Tutoka kawash hivi saa 4 wana doze hapo chini, sisi tunalala naye kwa kitanda. Juu ako na ball. Hivyo tu ndo tukaishi hadi siku yenye hao waliamua kujitoa mabeshte zangu ndio niendelee na maisha na yeye.
Oh, wow. You had very good friends, eh? Nafaa wa big up mazee. Hiyo ni mbogi yako. Kama walikuwa understand hivyo wakasema, ni aje wewe jiwekelee hapa.
Lakini walikuwa wananitoka bado, walikuwa wanasema huwezi lipa rent sasa.
Ha?
Walikuwa wanasema huwezi lipa rent hapo sasa kama niko na mrembo, heri sasa niwalipie. Unaona?
Ah.
Sasa hiyo ndio ilifanya wakaanza kujitoa toa wao wenyewe.
Si mlikuwa mnalipa rent pamoja? Wasi watatu.
Sasa unaona?
Ukaleta mrembo. Au maboyo yule akasema si basi hatulipi.
Mm.
Wakaona sasa yenyewe sasa juu hadi juu hapo unapata kitanda ilikuwa yangu na mattress. Sasa najua mimi siwezi leta mrembo akae alale chini.
That's true.
Sinabidi tu na mimi nalala na yeye na hatuwezi lala kitanda moja, naona bidi hadi wanavumilia hapo chini. Walielewa lakini tu hapo.
Sema wanaelewa hapo chini. Okay. Haya, hapo wanasema wapatiwe glasses, wapatiwe glass, glass, glass. Baba County na of course mko sawa?
No, tuko sawa.
Hivi iko sawa frutika.
Wako sawa, wamesema wako sawa. Watu wamewatetea hapa glass, glass. Mbogi yetu imekuja huku. Glass, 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 glass. Guys, finally mtu mwenye anaiona venye naiona anaitwa Current Official. Before hata nisome kitu amesema, wacha nikunywe hivi, nifungue hapa, nikunywe. Guys, hawawezi tumia glass kukunywa juice, anatumia chupa kuadvertise hiyo drink. Relax. Akili mtu wangu. And I always say all the time, there's a lot you don't know, you don't know.
Tukalalisha hapo kwa kiti.
But you assume, but you don't know. Ai, mimi mwenyewe nimekunywa na chupa. 1 plus 1 is 2. Si one refu, si 11. Sasa tuko pamoja?
Mm.
Ati huyo dem ni mali. Big up to this couple na wa love. MZIZA siku zombo. Story is nice. Wow, continue. Mapenzi ya Disemba, mi nionekaniwe. Muulize kama anakumbuka Kito Monte.
Disemba bado. Kentogo.
Nani ni Kento ama Kim? Unamjua?
Huyu ni fan number 1.
Oh, ni fan number 1, eh?
Big up.
I love their story. They are too young. That the young part is true. It's called young love. Some young love, young ghetto love. So sasa imekuwa pamoja for 1 year.
Yeah.
Hii ndio ni anniversary yenu. Mlikutana December tarehe ngapi?
5.
5.
5th of December. So anniversary yenu sasa imepita ya the first nini.
Mm.
Ah, nice.
Shamak.
Unapanga kuwa na watoto wangapi?
Ngapi? Wanne, mi wanne.
Wewe unataka watoto wanne? Atatoboa. Ona venye ameshtuka.
Ananiambianga wawili lakini mi nataka wanne.
Oh, yeye anataka wawili. Sylvia 2. But yeye anataka 4.
Huyu wengine atatafuta.
Lazima udouble chance.
Oh, atatafuta huko.
Mm.
Nataka kusikia uchungu.
Your pain, by the way, was it CS ama normal?
Normal.
Normal.
Mami!
Lakini alilia.
Si, ndio namwambia yo. Wow.
Okay. Musione 18 year old hivi. Hali push. Huo ulikuwa hapo ndani.
Ai, si nilikuwa hapo hata akitoka, mimi nilikuwa na yeye kila masaa.
Alikuwa analia.
Eh, lazima ningelia.
Okay.
Nilikuwa na lazima nilikuwa nakurumia.
So amekuwa na ball, unapeleka makliniki nini nini, ikafika time ya kuzaa. Alisikilia kejani ama
Eh, hiyo siku nilikuwa hiyo siku hadi ni bahati ya Mungu. Sikuenda kazi hiyo siku.
magari hazikuchafuka?
Ilikuwanga date 24. Ah, hiyo siku sijui tu ni Mungu aliniguza. Najua sasa ilikuwanga na simu moja. Na yeye ana simu. So unapata mimi nikisema nikienda Kaosh, hadi unajua Kaosh hapo kwa Zinco mabati hiyo round hapo. Hapo.
Uko hapo?
Hapo hiyo Kaosh hapo kuna hiyo lounge si nilikuanga hapo hadi.
Hata alikuwa hiyo nini yenyu.
See life the way it happens.
Unaona? Sasa hapo nilikuwa na simu moja. So unapata nikienda nayo Kaosh nabaki kwa mteja na bado nabaki niko na wasiwasi. Juu huko tena sasa penye tulienda tukamia, nilitoka huko area yetu. Juu watu walikuwa washaanza kujua na sikuwa nataka mamangu ajue hivyo sana. Sasa nilikuwa nataka ikuwe secret. Juu mamangu hajaijua hadi siku ya kuzaa ndo alikujanga kujua.
Okay.
Eh, sasa hiyo siku sikuendanga kazi. Nikakaa kwa nyumba hivi kitu saa 2 hivi. Kaanza kuona ameanza kutapika tapika. Nikaa feel poa. Aya, akaanza kuniambia nikaa imefika hiyo siku. Juu alikuwa ameandikiwa date 10 September. Lakini sasa tukangoja hadi ikafika hadi hiyo 24. Aya, hiyo siku akaanza kuumwa. Akachukua pikipiki, kampeleka OC. Aya, hiyo masaa
Alikaa hivi kwa nduthi.
alikuwa hivyo tu kwa nduthi.
Nilikaa hivyo lakini nilikuwa nashikilia huyo driver na mchuna.
Ya kaka kwa nduthi yake ama alikaa nyuma yako.
Alikuwa nyuma.
Mimi nilikuwa nyuma.
Uona chuna msa nduthi, anaongeza. Au kufanya kale ka kitu. Kuna place wanatakanga wasuguliwe hapa nyuma.
Hajui.
Nilikuwa namsugua.
Hapo unasugua na nguvu hapa nyuma.
Hapo, si hapo ndo alikuwa ananiambia kila masaa nisugue mgongo.
Sugua mgongo uko like sinu alama na nguvu.
Akilia, si ni kweli.
Ukapeleka usi gani?
Tulienda tu hapo area inaitwa Embakasi Healthcare Center dispensary.
Okay. Wale watitu vipoa venye ulifika?
Mm.
Ehe. Kafika nayo nayo
Nilienda saa 7, nilimzaa 6, 6:15.
in the morning
Usiku.
Usiku PM.
or 6 in the evening.
Mm.
Oh. Aya. Kwa theater wewe ulikuwa ndani.
Mimi nilikuwa namkubali niingie.
Wewe ndio uliomba ruhusa ya kuingia.
Alijikausha.
Mimi nilikuwa nataka, nilikuwa lazima ningekuwa hapo. Mimi nilijikausha tu.
Ehe. Akaanza manduru sasa.
Hadi hapo kwa maternity hapo tu penye huku hadi mimi nilikuwa namsugua, namfanyia kila kitu.
Push. Wewe uko tu hapo.
Naangalia tu akilia.
Alikuwa akilia, ulikuwa unafikiria nini?
Nani?
Ai, nililia venye
Wewe akilia.
Mimi nilikuwa najifikiria uchungu.
alizaliwa.
We.
Pia unalia, wewe msa unalia aki watoto wawili.
Mimi nililia akizaliwa venye niliona ndio mtoto ametoka finally. Juu wenyewe tulikuwa na wasiwasi juu masaa tulikuwa na kitu yoyote, hadi nguo ni nguo zilikuwa tumeomba.
And then hadi sikuwahi clinic.
Eh?
Sikuwahi clinic.
Au kwa enda clinic?
Walienda kliniki sijui ya mwisho moja ama
Mm.
So uko sure kama mtoto yako fiti ama yuko fiti. Nayo nayo tu.
Alienda hiyo kliniki ya mwisho tu.
Haya, mtoto ametoka. Kuna kale kanini mtu anafinyangwa hivi, kuna manini zo kutoka mingi, mablood ray, mimi sikukulanga nyama miezi kadhaa.
Mm.
Wewe unakula nyama?
Mimi ai sina kula.
Mtura unapiga sahi. Na uliona kila kitu.
Ai, niliona kila kitu.
Na hukuogopa.
Mm.
Yeye ni gangster. Roju.
Rojuju
Oh wow. Okay, mtoto anatoka na kilo ngapi?
Alitoka na 2.9.
2.9.
Eish.
Lakini sasa ni mnono ako 7.8 na 2 months. Naona nanyonya.
Ako sawa, ako sawa. You know, I've been seeing, so I found your video. I don't know how I bumped into your video online kwa TikTok. Then I just started watching. Na chiki venye unakwanga, sijui umekam kwa house, sijui na nini, sijui nini, nini, nini. I'm like, okay, what are these guys? What's happening? So me at first I thought it was just content. Then so later I go like, wait a minute, this thing might be like real, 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 real. So now you are a parent, sindio? Before you are a parent, you are 20 now, she's 19.
Kukuwa na mtu imechange life yako aje? Has it changed? Has it impacted anything? How you think, how you behave?
A lot.
Mimi naweza sema tu mtoto kuja na sahani yake na mtoto ni baraka.
Yeah.
Juu tangu champion akuje, vitu mingi zimekuja na yeye. Juu ile siku aliniambia kuna ball, nilikuwa nafikiria vitu mingi. Najua alikuwa anangojea niruke.
Hmm?
Hadi akiniambia alikuwa na hadi aliniambia hadi akilia, alikuwa analia akiniambia. Lakini sasa mimi unajua sana nilipatia decision nikakaa tu hivi. Aliniambia WhatsApp akiwa tu kwao. Mimi nikamwambia nitumie hiyo nini hiyo kit, mimi niamini. Juu mimi singekataa juu mimi najua yenyewe ni wangu. Na mimi nilikuwa tu sure ni wangu. Kumwambia tu ai wewe venye tu utakuwa. Huyo mtu huyu tumeachia tu Mungu, acha tumlete juu hatuwezi mtoa. Hatuwezi mtoa. Kama Mungu amemleta, plani yake inakuanga tu right. Kama ni sahi acha tu kwetu sahi juu. Juu mimi nilikuwa nasema nikimtoa Mwenyezi Mungu anaweza nilaani hizo maisha zote. Hadi kama kuna vitu nafaa nifanye hazitaenda poa. Juu ati nafanya juu nitoe mtoi na mtoi ni gift kutoka kwa Mungu. Ai, mimi nikasema acha akaa mtu. Cha kuja, wengi wakuja hivyo naona nafanikiwa tu. Na mimi nikasema tu Mungu, ai mimi siwezi sema natoa. Acha tu mtoi akuje hadi kama sina kazi mzuri, sina nini naweza weka poa. Acha tu akaa mtu, wewe unajua.
Yeah.
Lakini I thank God sasa amefungulisha fungulisha njia.
Okay.
Hajaikosa pampers kitu yoyote, ako tu sawa.
Okay. How has it changed you as a mom or as a person?
Mm-hmm. A lot.
Okay. Ni nini ulikuwa unafanya kitambo sasa hufanyi? Unapiganga tei,
Uh-uh. Sijai hata.
maganja fama, jabare, ni mzito tu.
Mm-mm.
Huyu ni church girl.
Ni church girl,
Mimi napenda Mungu.
which is good. Bro, uliangukia.
Ukipata mtu anapenda Mungu ndio juu huku nje.
Tunaona ule ex wako penye alikupanga.
Huyo ni adui yao.
Unaona? So right now, you guys are trying to bring this family. You are now young parents. Do you have sijui niwaite mentors ama niwaite people you look up to, parents? When at least mnakuwa, huyu I said umeona ameparent hivi because you know it's the first time you're doing it. Then you guys are still children.
No.
Anyway,
We do it our way.
oh,
Hatufuati mtu.
ni freestyle tu. Hakuna hata kuangalia mseme, wacha tujaribu.
Uh-uh. Hatujaifanya hivyo.
Mimi napendanga kina Diana Bahati.
You know, there are some things you'll see. Hautafikiria ume learn hapo but ume learn indirectly. Sijasema ati sasa unaangalia wamefunga pampers aje, oh, wacha mimi nifunge. Na
Kama nimeelewa hivyo.
oh, ulielewa hivyo.
Eh.
Na no. Like general, unajua unaonanga ni kama unashika msa piga luku.
Oh.
Ile ngepa inakafiti, then next time nini unapata kangepa. Si ati oh ngepa ngepa nge.
Mm.
No, not like that. So let's say ni akina sasa wanawaguide indirectly.
Mm.
Yeah, the Batis family.
Yeah. Iko sawa bro, iko sawa. Me, by the way bro, I'm so proud of you being responsible. Do you know the most weird thing? I was talking to my son yesterday. So nilirudi jana, I had a very busy weekend, nikakam jana late. We spoke for like 3 hours. All of them were there. And I was talking to my son and I was telling my son this story. Mwanaambia sasa ukipeana ball. My son is 14.
Mm.
Nikamwambia ukipeana ball.